Lazima nikuandae kwamba hakikisha unatengeneza mifumo mipya ya amani katika familia. Biblia inasema kwa upande wenu iweni na amani na watu wote. Kwa ukiwa na neno juu ya ndugu yako msamehe, mume wako, mke wako msamehe. Lakini msisahau akina mama kwamba ndio mliobeba familia. Nyinyi ndio wajenzi wa nyumba, yaani familia ya ndoa. Na silaha pekee inayokusaidia mwanamke kujenga ndoa ni hekima. Na hekima ni tafsiri ya neno hekima, maana yake ufahamu. Hebu sema ufahamu. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya wanawake wamekosa hekima. Sasa kukosa hekima sio kiburi, sio makusudi. Kukosa hekima ni kwamba umekosa ufahamu juu ya jambo fulani. Sasa mimi nitakuombea roho ya hekima.
Amen.
Hekima, wana wa Mungu, ni ufahamu.
Amen.
Watu wengi wanashindwa, Mama Mbaki, kutofautisha kati ya ufahamu, no, kati ya hekima na upole.
Amen.
Upole ni kitu kingine. Yaani upole una maana moja tu, ni kutokuwa mgomvi. Lakini hekima ni kujua nifanye nini ili iwe nini.
Amen.
Amesema hivi, ni mjibu nini? Amekuja mume wangu nyumbani kwa hali hii, nifanye nini? Wanawake wengi kwenye hilo zoezi wamefeli. Alafu kule nje kuna watu hawana hekima ila ni welevu, wamefanikiwa. Biblia inasema kisha kijana mmoja mololo, mpole, akawa anaendelea tu na njia yake iliyonyoofu, akakutana na mwanamke mwerevu barabarani. Kahaba ni mwerevu, hana hekima, hana ufahamu ule wa hekima ya Mungu. Yeye ameelimika. Uelevu ni kuelimika, kuelewa saikolojia ya wanaume. Anasema kijana morolo, morolo ni mpole, mnyofu, amenyoka kwenye njia yake, alafu akakutana na kahaba. Biblia inasema akamwambia kwa uelevu wake, kwa maneno mengi ya mabembelezi. Sasa wanawake leo kwenye ndoa tunabembelezwa we. Muda wa kula unaulizwa unakula huli? Ukisema siri kabakuli kanarushwa kule ndindi, anaenda kulala. Lakini kahaba ana lugha za mabembelezi. Kwa uelevu wake anajua saikolojia. Huyu mwanaume akikutana naye anajua huyu mwanaume anaweza kuwa ameumizwa, nifanyeje ili aache njia iliyonyoka achepuke? Biblia inasema humbembeleza kwa maneno mengi ya ubembelezi, hata kijana anakwenda kwa kahaba kama ng'ombe aendaye kuchinjwa, wala hana habari. Kasome Mithali. Sasa mpaka huyu mwelevu anampata mumeo, tatizo ni moja tu, kule ndani wewe ndio hujaelimika kujua vichwa, hiki kichwa cha mwanaume kinaitwaje? Kwa sababu mwanaume ni mfalme, Ni mtawala, hata kama hana hela, maadamu ni mwanaume alikuchukua kwenu. Yaani wewe akaleta ng'ombe kwenu, alafu wewe ng'ombe wakaja kwenu, alafu wewe ukaenda kwa kina ng'ombe. Huyo mtu mheshimu sana. Haleluya! Au hujaelewa? Yaani ng'ombe wameletwa kwenu kutoka kwao, alafu wewe umeenda kwa kina ng'ombe. Maana yake baba yako amepata mali na mumeo kapata mali. Mali ya mumeo ni wewe na mali ya babako ni ng'ombe. Yaani babako kabadilisha na ng'ombe na wewe. Sasa kama wewe umeenda kwa kina ng'ombe, kubali kuwa ng'ombe ili mambo yaende. Sasa umebadili nafasi ya ng'ombe. Ukikataa kuwa ng'ombe, ndoa haitadumu. Kusema ng'ombe maana yake nini? Maana yake ukubali kumilikiwa.
Amen.
Lakini kidogo tu nirudishe, nirudishe. Wewe kule ni nyumbani kwa mama yako na baba yako, unarudi kwa watu, kwako ni hapa. Sasa ukiwa na hekima, sasa hiyo roho ya hekima nitakao kuombea itakusaidia wewe kujua huyu mfalme anayekumiliki wewe, Mungu ameweka vitu gani ndani yake kwa ajili yako. Wewe umekwenda kama msaidizi. Kama alitakiwa ajenge ghorofa peke yake asingeweza, Mungu amekupeleka wewe ili umsaidie kutimiza ndoto Mungu alioweka ndani yake kwa kumwondolea mawazo, stress na kadhalika. Kwa sababu wanaume wote tuna vichaa, na anayeweza kutuliza hicho kichaa ni mwanamke. Kwa sababu mwanamke ana pande mbili, moja akupe kichaa uchanganyikiwe, mbili akutulize kichaa kiondoke. Kwa hiyo unakubali mwanaume pia hiyo kwamba atakuchanganya asubuhi, atakutuliza jioni, atakuchanganya jioni, atakutuliza asubuhi. Ndivyo walivyoumbwa, kutuchanganya na kututuliza. Sasa kuna wanawake ambao wanachanganya tu afu kutuliza hawajui. Ndio ndoa zinafanyaje? Zinayumba. Mwanaume akitoka huko amechanganyikiwa, amechanganywa na maisha, mtu wa kutuliza kichaa chake ni yule wa nyumbani. Sasa wale welevu wana mbinu. Hebu sema mbinu. Na mbinu zile zinafanya sasa wanaume wanajikuta wanapata nafuu kule wanakwenda kuchinjwa kuliko kwa mfugaji. Maana mwizi akija kuiba anaiba ili afanyaje? Akachinje, kwa sababu akifuga si atakamatwa. Waizi wanachinja pale, tena wanachinjia pale pale kidogo tu, akiiba anaenda hapo anachinja, anapakia, anaondoka. Kahaba hakusudii kukulinda wewe mwanaume, lakini Biblia inasema mwanamke umepewa, umeumbiwa, anasema jambo jipya limefanyika, mwanamke atamlinda nani? Hebu Jose, chota maji, kana ndoo hapo. Mtu yote akilala, piga ndoo moja ya maji. Leteni maji ndoo kadhaa zitulie hapo na jagi. Leo naenda na wewe nyumba kwa nyumba, ukilala na kufuata usingizini, ukiota na kufuata na unayeota naye, yaani mpaka uelewe, na kesho utapaa juu kama tai. Piga kelele, sema ye ye ye.
Leteni maji vijana ya kuamsha watu wanaolala. Ake najua nikiondoka tu hapa mtaanza mapambio hadi asubuhi. Lakini unafundishwa, haleluya, unajifanya unanitisha. Mimi nataka niwaambieni, lazima mjue kwamba welevu, wanawake welevu wako nje, wao wanajua, wanakuuliza swali moja tu, mbona huna amani? Ukimwambia sina amani, niko tu na amani, anasema nahisi hauna amani, au kakuchanganya huyo mkeo. Kijana anaanza kujieleza kidogo, yule bwana yule. Alafu huyo mwelevu amefuga kucha ndefu kama kuku wa kienyeji kwa ajili ya kumkunia mume wako atulie. Mwanamke muulize mwenzio, umemkuna mume wako lini mara ya mwisho? Unaona wanaume anaenda anajikunia ukutani namna hii, na mwanamke yupo na akakata kucha, na umwambie lolote, alishaolewa. Punga mkono kama unaelewa mamangu. Hakikisha unawajibika, unawazidi wale wa nje wasimpate mume wako. Akienda anakumbuka nyumbani. Wengi hapo mmeolewa na wanaume wapagani. Yule mpagani ili aweze kuielewa neema, lazima wewe uwe na lugha na ulimi. Biblia inasema kinywa cha mwanamke mwenye hekima hudondoza nini? Asali. Anaongea maneno matamu yanabembeleza. Huyo ni mfalme wako, ni mfalme wako hivyo hivyo alivyo, ulimchagua mwenyewe. Ukimbembeleza mume wako kwa hekima akatulia, familia inabarikiwa. Haya, kuna watu mmeolewa na wanaume nunda, hata ukibembeleza ni kama unampigia mbuzi gitaa. Unajua kumpigia mbuzi gitaa, piga yeye haelewi tu, anaendelea na shughuli zake. Sasa mpo wanawake mlioingia kwenye ndoa za hivyo, jamaa abembelezeki hadi unajiuliza huyu ni mtu au kiumbe? Unashindwa kuelewa. Sasa nataka nikwambie mwanaume, ambaye wewe unajifanya mwamba, huambiliki, hueleweki, machozi ya yule mwanamke pale nyumbani yanafanya kazi mbili tu, yanabana njia zako za mafanikio, utakuwa unahangaika tu, na kazi ya pili, yale machozi yanakuwaisha kufa, ili mama apumzike.
Kamuulize Nabali. Biblia inasema Nabali alikuwa ni mtu mwanaume mwenye jeuri, haambiliki, mume wa Abigaili. Mungu akamuua, na ili kumpongeza Abigaili, Mungu akampa mfalme Daudi. Kwa hiyo nyewe wanawake mnaonyanyasika na waume zenu wamegoma kubadilika, wakifa mtaishi maisha mazuri sana, hadi utasema jamani, kumbe maisha ndivyo yalivyo. Jamani, yule mbaba alinichelewesha. Ha? Wewe unafikiri Abigaili alijisikiaje jamaa kafa afu Daudi kamuoa mfalme? Wanaume, wanaume wote wenye jeuri mko karibu na mlango wa kaburi, na mkifa wake zenu watapata raha. Kama hutaki kufa, mtunze huyo mama, muheshimu. Biblia inasema enyi waume, waheshimuni wake zenu, muwajali wake zenu, na anasema mkiwaheshimu maombi yenu kwa Mungu hayatazuiliwa. Na mahali pengine anasema apataye mke apata kibali. Sasa kwa sababu ya jeuri yenu ndo wanawaloga sasa. Amekuongelesha uelewi, amekubembeleza uelewi, na nini na nini, nyumbani mle unajifanya unapiga vichwa hata ukuta namna hii, wewe unatisha familia, ndo wanawaendea kwa waganga sasa. Akishakuloga ndo unaanza mama wanakupitia, wanakutupia majini. Wanaume wengi, asilimia kubwa wenye jeuri wamerogwa, na ukirogwa na mkeo huokoki. Yaani akikuendea kwa mganga wewe hupati hela maisha yako yote, ila atakuwa anakutuma sokoni, unaenda na unawahi kurudi. Lakini pesa sahau, na hayo majini aliyokutupia mwisho atakuua. Ndio sababu Biblia inasema mwanamke mchawi ni mbaya sana. Wanawake, msiroge waume zenu kwa waganga. Kesi hiyo inaisha usiku wa leo hapa. Kuna upako unakuja kwako. Kuna limbwata la kiroho. Wewe chukua hekima hii, kamloge mumeo kwa hekima hii ya kiungu, na kama yeye ni shetani, Mungu atakuponya kwenye mikono yake. Lakini upasi wewe kumtendea mabaya. Ila siri kubwa naoambia wanawake ni uelevu, akili, kujua saikolojia ya mtu anatakaga nini. Mama mmoja alikuja, mume wangu ananinyanyasa. Nikasema okay, mkiwa mnagombana huwa anasema nini? Anasema nachelewa kupika. Nikasema basi wewe unawahi. Hapo hapahitaji maombi. Mtu akilalamika, maana yake huyu si anataka kuheshimiwa tu. Kwa mfano mimi mke wangu anaelewa, akinipigia simu cha kwanza lazima aseme shikamoo. Namwambia marahaba, na asiposema shikamoo atapata matatizo ambayo hajawahi kuona. Namzoeza ajue huyu jamaa ndio mtawala.
Na mwanaume ambaye hujaweka sheria nyumbani kwako, yaani kurogwa wewe ni mapema sana. Weka sheria kwamba mimi ni mwanaume hapa nyumbani, ukiamka asubuhi nipe shikamoo, sawa sawa, na mimi nitakupa hela. Unataka hela, utaki? Nataka shikamoo, na unampa hela, basi biashara imei. Kwa akitaka hela, na mwanamke kwenye hela, mwanangu, fanya yote, lakini hela anazielewa. Kwa hiyo anakupa shikamoo, asipokupa maana yake wewe na wewe unabana mfuko. Ni mfano, lakini usije ukaweka sheria hiyo, lakini lazima uweke sheria, kanuni, principle ya familia yako na zisimamiwe. Sasa ule ujuzi, sasa hekima ile inakusaidia mama kujua huyu mtu ni wa aina gani, anataka nini, Mungu ameweka nini ndani yake, naweza kumsaidia kwenye eneo gani. Tuko pamoja? Una watoto sawa, Mungu amekupa, lakini watoto wako wasichukue nafasi ya mume wako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mpe nafasi mume wako aliyopewa na Bwana. Linda kinywa chako unavyoongea. Wanaume tabia yao ni moja, sio mbili, moja tu. Wanapenda mwanamke mtiifu anayeweza kutii. Unaweza kutii, umeshinda ndoa. Sasa hii simaanishi kwa wale wanaume ambao nimesema ili atulie hadi alogwe. Namaanisha mwanaume ambaye anajielewa, anaheshimu sana mtu anayemtii. Halo? Tii. Enyi wake watiini, biashara imeisha. Na nyinyi waume wapendeni. Kwa hiyo wewe kumpenda mke wako sio hiari, ni amri umepewa na Mwenyezi Mungu. Mpende mkeo, utake usitaki, maana ulishauriwa usioe kwenye hiyo familia, ulijipeleka. Akikutukana mwambie nakupenda, akikwambia sikutaki mwambie I love you. Kwa nini? Wewe ndio umemwoa, hakuna aliyekulazimisha. Walikuambia, ulisema atabadilika. Yaani wewe unajifanya fundi gereji wa kubadilisha mtu ambaye wazazi wake wamemshindwa. Unakuta binti unaleta story eti nimepata mchumba lakini amesema atanifuata kwenye dini yangu, atabadilika, nitambadilisha. Ha? Huwezi kubadilisha mtoto wa mtu. Unachotakiwa wasikilize wazazi wako, waambie wazazi wako nimepata mchumba, wakuulize ni kabila gani, ni wa wapi, ha? Na vitu vingine vingi, lakini kabila, mtu wa wapi, elimu gani, ni watu wa asili gani, unasema. Ukishaanza kutaja tu wenyewe wanaelewa. Hapa nyumbani tunaletewa mdundiko au vigodoro, au tunaleta utajiri, au tunaleta elimu, au tunaleta ushirikina ndani ya nyumba. Wanajua. Kwa hiyo ni vizuri usiwaletee mke, waletee taarifa ili wakuangalizie kwa maono yao kama wazazi. Watakushauri. Wazazi waga walazimishi, wanashauri tu. Na unapotaka ndoa, Usichague mtu ambaye ana tabia nzuri kama malaika, hayupo. Yaani Agnes ni mchoyo, Monica kahaba, Giresi mwizi, Sofia na jeuri. Umeshanielewa? Mwajuma tapeli. Yaani kila mtu ana kasoro fulani. Sasa wewe chukua wote hao niliokutajia, alafu uone unaweza ukamudu kuishi na tapeli au kahaba au mlevi au mchoyo au jeuri. Unachagua tabia mbaya unayoimudu, ndo naoa. Lakini ukijifanya wewe unatafuta mwanamke ambaye hana kasoro, itakunyima kuchunguza mabaya yake. Utakutana na tabia ngumu baada ya kuoa au kuolewa. Watu waliooa kwa umakini wana amani. Ndio maana hata zamani wazazi walikuwa wanasema kwenye familia ile unaweza ukaenda, lakini familia ile usiende. Ndio maana Rebeka alisema niko tayari kufa na haitakuwa na maana mimi kuishi duniani kama utaoa kwenye nchi hii, usiende kuoa kwenye nyumba ya baba yako. Kwa hiyo hata wanawake, ukipata mchumba mwanangu, lazima ufikiri, muangalie vizuri. Je, huyu atakuwa baba wa watoto wangu? Sasa wewe unaolewa na mwanaume mwoga, hata mjusi anasema mama, ukiolewa na huyo mtu atakusaidia nini kwenye maisha yako? Hajakuoa anakupiga yaani kwenye uchumba tu anakupiga judo, alafu ulivyo king'ang'anizi unasema atabadilika. Ukiolewa atakuua. Mimi nawapa maonyo ya bure. Haleluya! Mabinti mpo? Leo napiga kila sehemu kuhusu familia kwa sababu ndo anakoishi shetani. Wewe waulize hao wote mlioko hapa, tukiulizana maswali, lipi tatizo kubwa unalokabiliana nalo limeanzia nyumbani kwako? Sasa nawapa siri ili uweze kupokea upako wa kupaa juu kama tai kesho. Hakikisha unajiandaa katika mambo hayo, maanake unaweza kupokea upako leo wa kupaa, kesho ukaolewa na jongoo. Utapaaje? Jongoo hana macho, haoni unako kwenda. Kila unachosema wewe kwake ni pumba, hakuna unachoweza ukamshauri. Yani yeye ni mwamba, ni mwamba. Akiingia tu nyumbani watoto wanasema mwamba huyo hapo, ndendende ndendende, hashauriki, ambiliki. Sikiliza, huyo mwanamke ndo mshauri wako namba 1. Mtawale, lakini mpe nafasi ya kukushauri. Na wao ni watu wenye macho ya rohoni ya asili. Ndio maana kwenye bustani ya Eden, mtu wa kwanza kumuona nyoka aliyeingia bustanini alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kumuona shetani kabla baba hujamuona. Akikwambia hii tutafeli, rudi nyuma. Mimi nawaambieni mambo haya ni muhimu sana. Mimi wakati mwingine Mke wangu anaweza akanishauri jambo, nambishia hadi mwisho, lakini nikitoka naelewa kwamba kile alichosema kina maana sana. Najirudi mwenyewe kwamba hapana, kwa sababu nina ufahamu wa neno la nani? La Mungu, kuelewa kwamba huyu mtu Mungu amenipa, bila yeye pengine nisingefika hapa. Amesimama na mimi kwenye tabu nyingi na maumivu makubwa, hajawahi yes amri yangu. Kwa hiyo hata ningepigwa na dunia nzima, mwisho nitarudi wapi? Na wanaume tunajua wote, na wewe mzee unajijua, hata mimi na huyu na wale wote wale wanaume bwana, tukiwa na hela hatushikiki, tunakuwaga na kajeuri fulani hivi, yani mwambia nitakwambia nitakwambia baadaye, tulia kwanza, una haraka gani? Siku una hela unarudi mpole, unaomba ushauri hadi aamini. Sasa wanawake walivyo wavumilivu, bado anakupa tu ushauri, lakini nataka ukubali ushauri hata ukiwa na pesa, mwanangu. Wanawake na shetani ni marafiki, ni mtu na mjomba wake. Kwa mwanamke kumuona shetani ni rahisi kuliko wewe. Pastor John, unaelewa hiyo? Au hujui kwamba Biblia inasema na kulenga wewe kwa sababu wewe unataka uwe mwalimu hapo. Kwenye bustani ya Eden Ibilisi ameingia, Adamu hana nini? Ana habari. Haya, Yesu amekuja pap, na malaika Gabriel anamwambia Mariam, utazaa mkombozi. Yusufu hana nini? Hana habari. Kwa mwanamke yupo karibu na Mungu, yupo karibu na Ibilisi, yani haeleweki. Akikwambia hapa nyumbani sio pazuri, usipuuze. Anaweza kuwa ameona, kwa sababu yeye jicho moja linamuona shetani, moja Mungu. Na Mungu amekuletea ili akuokoe. Yaani inawezekana wewe ungekuwa unasikiliza vizuri, yote uliopitia pengine usingepitia. Lakini sasa zile jeuri za mimi ni baba na nini na nini. Lakini kuna vitu wanaweza mama akakwambia, zingatia tu. Wamama wanajua. Malaika ameingia anamwambia mke wa Manoa, utamzaa mtoto anaitwa Samson. Manoa hajui. Mwanamke anajua atamzaa Samueli. Yule Hana anajua, lakini mume wake Elikana hana habari. Raheli anajua leo naweza kupata mimba ya Yusufu. Yakobo hana habari. Halo? Lakini nani Rebeka ali nani yule ni mama yake Yusufu alikuwa Raheli, alihisi kwamba naweza kupata mtu wa maana leo, akaomba kibali cha kuingia nyumbani kwa nani? Kwa Yakobo. Wanawake wana taarifa za Mungu na wana taarifa za shetani, unapaswa kumwelewa. Akisema huyo mtu uliye rafiki yako huyo ni shetani, kubali, yeye ana uwezo wa kujua huyo ni shetani. Sasa sisi tunawadharau wanawake kwa sababu ni wanyonge, sisi tunajifanya wababe, ndio tunapigwa kila tunakokwenda. Mpaka sasa hivi wanaume wengi mlioko hapa mngekuwa mbali sana. Si mzee Ogoche yuko wapi? Huko Pastor Ogoche. Msikilize mkeo akikushauri kuanzia leo. Kwa sababu gani? Mungu ameniambia wewe mwaka huu 2026 atakukutanisha na watu wa maana sana na watawekeza fedha. Kuna project utaisimamia hujawahi kuamini kwenye maisha yako.
Na hii ni kwa sababu ya utumishi mkubwa wa uaminifu uliofanya chini yangu. Lakini make sure unaelewa mama akikushauri hata kwa upole. Shika hiyo, mi naitumia hiyo kanuni, wangesha niua. Mi nikizidiwa, mganga ni mama nyumbani, narudi na yeye anajua huyu kashazidiwa, si ndio? Ananishauri, ananielekeza, naelewa, natulia, naenda kuomba, napata kibali kwa Mungu. Umeelewa wewe rafiki yangu?
Umeelewa vizuri.
Nikwambia, nitakwambia kitu, wewe umepigwa maisha yako. Yaani wewe fimbo uliopigwa umepigwa na mwanamke, tena fimbo mbaya, na alikumaliza kabisa. Sitaki kukutajia wewe mwanamke kwa sababu
Namjua.
eh?
Namuelewa.
Asa kashamjua. Sasa kuanzia leo nakupa upako wa kupaa kama tai, atakutafuta kwenye lada utaonekana, na Mungu atakupa uzao mwema. Au si maneno mazuri yanahitaji makofi? Leo kama kawaida, mimi sisemi uongo, sisemi nini. Pokea huo upako, pokea huo upako. Lete maji, lete maji. Yaani leo naenda na wewe popote ulipo. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Aya, endelea. Jose yuko wapi? Endelea kote kule, amsha, wape maji ya upako. Haleluya! Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Simama mahali ulipo tena, wakati maji ya upako yanatembea kule. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema. Nenda kule mwisho hapo tayari. Sasa tunataka kuingia kwenye maombi kwa ajili ya ndoa zetu. Tuko pamoja? Tuliomba kwa ajili ya familia, kwa maana ya wazazi. Sasa tunaomba kwa ajili ya familia zetu. Sema, e Bwana Mungu, nataka kupaa juu kimafanikio kama tai. Nipe neema ya kuielewa ndoa. E Bwana, natamani niwe mzazi bora mwenye kuwarithisha watoto wangu baraka. Nisaidie sasa ndoa ibarikiwe, maisha yabarikiwe. Maneno haya unatakiwa uyakiri hata kama hujaolewa au hujaoa, kwa sababu mwisho wa siku hukwepi hiyo. Nisaidie niafikie mafanikio ya ndoto yangu. E Bwana, usininyime baraka ya ndoa yangu, watoto wangu, familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba uketi. Nina imani wanaume na wanawake leo tumepokea ujumbe muhimu sana. Wanawake watiini waume zenu, wanaume wapendeni wake zenu. Lakini vile vile nimefundisha kwamba wanawake wana kipawa cha asili Cha kuwa washauri katika familia. Kwa kichwa lazima kikubali kushauriwa. Kisha kuwa kichwa, usidhani unajua kila kitu. Biblia inasema kwa mashauri mengi ufalme unasimama. Kwa ukiona mambo huyaelewi, nenda kwa mama, omba ushauri. Na mshauri wako muhimu sana ni mkeo, sababu yeye ndo anayekujua wewe kuliko watu wengine. Anaweza kukupa ushauri bora sana. Na akina mama, tumieni hiyo fursa. Lakini wakati mwingine mnashindwa kuwashauri waume zenu kwa sababu nyinyi wenyewe mmekosa ile tuliyosema nini, roho ya hekima. Lazima ujue muda gani wa kumshauri. Mume akatazwi, mume anashauriwa. Hupaswi kumkataza mume wako kwamba sitaki ufanye hicho. No, unapaswa kumshauri kwamba baba, unaonaje kitu hiki ungekifanya kwa njia hii au ile. Sawa. Vinywa vyenu akina mama ni silaha, ndio maana mlipewa.
Sorry, you can talk on the phone for 1 minute.
Haleluya! Ndio maana mlipewa sauti ndogo. Hiyo sauti ndogo mliopewa sio ya ugomvi, ni ya kubembelezea. Sio wewe una kasauti kadogo hivyo, baadaye ya kusema utakula nini, unasema utakula nini? Umeona kanavyokela, eh? Sauti yako haijaumbwa kupambana, imeumbwa kukam, kushusha pressure. Sasa unatumiaje hiyo sauti nyororo Mungu aliyokupa? Hakuna kitu mwanaume anachoogopa kwenye maisha yake kama kelele. Ndivyo alivyoumbwa. Hamtaki kusema amina. Yaani baada ya kama maji ya watibu nitawapiga na mawe. Leo tuko pamoja, mwambie jirani yako leo moja kwa moja, kwa sababu huu upako wa kupaa juu kama tai, wanangu, hauhitaji tufanye mzaha. Haleluya! Nahitaji niguse angalau kila eneo ambalo Roho wa Bwana ananiambia. Kwa hiyo nataka nikujenge hapo. Nilikuwa kwenye pointi gani kama mnakumbuka? Sauti, sio? Sauti yako imeumbwa kuweka mambo sawa, sio kupambana. Sawa? Hebu sema sawa. Sawa. Tumia sauti yako kama silaha, kwa sababu ndio maana Mungu alikupa sauti ndogo. Mwanaume hapendi kelele. Ni kama vile ambavyo samaki hawezi kuishi nchi kavu, ndivyo mwanaume moyo wake hauwezi kuvumilia makelele ya mwanamke. Aya, ngoja nikuulize mzee, umewahi kunywa? Walevi wa zamani wapo hapa? Ah, na wewe mlevi? Aya, huyu mlevi wa zamani huyu atakuwa shahidi. Hao jamaa anakimbia kelele ya sauti ya mwanamke mmoja, tena kadogo kembamba nyumbani, anaenda kuvumilia makelele ya baa, mziki uko fulu, si ndio? Hadi amwelewani ye, lakini unakuta ametulia pale anapiga story. Ila ukimuuliza sana, yule mwanamke ana makelele sana, nimeona nije nitulie hapo, wakati baa kuna kelele kuliko wapi? Kuliko nyumbani. Kwa hiyo mwanaume anaweza akavumilia Makelele yote ya dunia hii, lakini sio kelele ya mwanamke. Ndio maana Biblia inasema ni heri kukaa katika pembe ya dari, alafu mtu achome aweke moshi chini, ule moshi upande kwenye ile kona mpaka pale darini alipo, alafu huyo mwanaume anauangalia ule moshi, kuliko kukaa na mwanamke anayepiga kelele. Anaona hatujaelewa, anasema heri kukaa jangwani. Wapi jamani? Jangwani, polini, peke yako na miti, kuliko kukaa kwenye nyumba pana na mwanamke anayepiga kelele, tena yule anayeita na majirani. Niliwahi kuambia, ukimwambia nitakupiga, asiapiga uone, piga uone. Ukimshika kidogo, anani hawa? Anaita majirani wote waje pale. Sasa mbona ulikuwa unasema piga uone? Na mwingine anasema kupiga tu, ua kabisa. Lengo apige kelele majirani waje wamdhalau mume wake. Jeuri yote hiyo, ukiguswa kidogo tu unatokea dirishani unakimbilia nje. Majirani waseme nini sasa mzee? Nani wewe? Rudi ndani. Ndio nakuta kanarudi. Amenipiga, si ulitaka kunipiga? Alafu wanaume wenzake wamtulize mumeo. Na wewe unadeka, anakwambia tulia tulia mama Juma, tulia. Unatulizwa na mwanaume mwingine dhidi ya mume wako. Akikuangalia na kuvumilia kwa sababu hata kuoga hujui. Haki wanaume na sisi wavumilivu. Kuna wanawake hapa hata nguo tu zile unatupa tu vunguni kila mwezi. Kule ndani kwa duka la mitumba yamejaa mavitambaa. Nyumba husafishi. Biblia inasema yule mwanamke mwelevu alimwambia kijana, nyumbani kwangu nimefanya usafi, nimetandika nina magodoro ya Kimisri na mashuka yenye mistari. Alafu kijana akaingia kwenye mtego. Unaona sifa? Nimeisafisha nyumba yangu, nimetandika magodoro ya Kimisri. Ha? Mwelevu huyo. Alafu nimetandika mashuka yenye mistari. Ni Biblia hiyo nakusomea wewe. Wewe uko hapa, kumbuka nyumbani kwako inawezekana kuna bakuli iko kitandani na ina mlenda wa juzi. Na uko hapa unasema shuka Bwana shuka. Chumbani, ukiingia chumbani kwako, mwanaume cha kwanza akiingia chumbani anataka utulivu, lakini anaingia chumbani anashangaa mguu umeingia kwenye kisado, amekanyaga unga, vurugu mechi. Rafiki yangu anasema nyumba ilikuwa kama gereji hapo kuna yaani vurugu. Sasa hizo ni vurugu za chumba, bado vurugu.
Vurugu za shambani, si ndio? Miaka na miaka msitu unaota tu shambani, hufyeki shamba lako. Biblia inasema msipande mbegu kati ya miba. Mwenye ufahamu alifahamu neno hilo. Unampeleka mumeo msituni, lakini anavumilia tu. Pamoja na uvumilivu wote walionao, bado una makelele. Mnaelewa au muelewi? Wanaume poleni sana. Mwanamke unapaswa kufanya usafi nyumbani kwako. Pangilia vitu, hata kama nyumba ni ndogo, hata kama una bakuli za plastiki ziwe safi, umeziweka pale. Baba akiingia mpelekee maji bafuni aoge, si ndio? Na unakuta mmeo kabeba ndoo enda bafuni, wewe umetulia hapo unasukwa. Sasa hiyo ni mbaya sana. Mwambie jirani yako hiyo mbaya sana. Sema tena, mbaya sana. Na ndio maana kwenye swala la ndoa Biblia inasema ndoa na ziheshimiwe na watu, ndoa ziheshimiwe na watu, ndoa iheshimiwe na watu. Watu ili waheshimu ndoa, lazima linda ndoa yako. Unatoka hapo na hapo unapanda boda, si ndio? Alafu saa hiyo hiyo boda anakwambia nipe namba yako 074, nitakupiga mimi wewe. Unaona mke wa mtu umeandika kabisa boda wangu kwenye simu, yani boda boda, alafu na boda boda wako. Kuanzia leo kama una boda kwenye simu futa. Hizi boda boda zimeletwa na shetani kuharibu familia za watu. Ndio maana zinabeba wawili tu, ukikutwa watatu trafiki askari wanaokamata. Sasa mko wawili tu mnakimbia. Akipita kwenye matuta unashikilia. Na unashikilia, umesahau kwamba ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Lazima boda ajue huyu naye mbeba kwenye pikipiki ni mke wa mtu na ana heshima yake, na mtu wa kwanza kujenga heshima ni wewe. Mwanamke yote unapompa namba za simu mwanaume asiye wako na hamna mpango wa kufanya biashara ya vitunguu, wewe ni kahaba. Unaweza ukasema mimi sijafanya kitu. Unajuaje kama hujafanya? Kwa sababu unaweza ukafanya kitu bila kujua umefanya. Kwa nini? Biblia inasema mwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Inawezekana umezini na watu wengi, wewe hujui, kwa sababu wewe mwenyewe unajenga mazingira ya kutamaniwa. Mnanuna? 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 Lazima ndoa, mwanamke, linda heshima ya mume wako. Biblia inasema mke mwenye hekima mumewe huheshimika na wazee wa mji.
Wazee wa mji wanamheshimu mume wako kwa sababu wewe umemheshimisha. Hivi mnaelewa ninachosema au hamuelewi? Akina mama oye! Kwa sababu akina mama kuwagundua ni ngumu sana, tofauti na sisi wanaume. Ukiwa unatembea njiani ukiona mwanamke amekuvutia, lazima ufanyaje? Unageuka kabisa hivi, unaangalia, alafu unaendelea. Lakini mwanamke anaweza kutamani mwanaume anapiga tu hivi pap, ameshamtamani na amemaliza na ametulia. Unasema mke wangu bana anaangalia mbele, kumbe mwenzako angalia kushoto. Sasa hizo hila ndo nazopambana nazo ili upae kama tai. Acha kijicho. Mwanaume kumgundua udhaifu wake ni rahisi. Unaweza tu ukamuuliza, kwa sababu ndo wameumbwa hivyo, wanaume wameumbwa hivyo. Lakini sio kila mwanaume anaweza akawa na tabia mbaya. Anaweza kuangalia lakini asiamue maamuzi. Lakini mwanamke, linda nyumba yako, hakikisha ulinzi umeimarisha, jenga mazingira ya usafi nyumbani, safisha nguo, fua nguo za mume wako, mpigie pasi, mtie moyo. Wanaume mnaojifuria nguo, poleni sana. Poleni sana. Okay. Unajifuria mwenyewe, unaoga mwenyewe, lakini nakuombea upako, mkeo atakufuria nguo sasa. Mtafua amfui? Mtafua mfui? Mnamgomea nani? Mtafua mfui? Pokea upako wa kufua. Maana inawezekana mfui kwa sababu hawa wanaume vichwa vigumu sana, wamewakatisha tamaa. Haleluya! Lakini jipeni moyo tena. Amina. Jipeni moyo tena, utarekebika. Wewe timiza wajibu wako. Wewe umeolewa bado? Eh? Umeolewa?
Ndio.
Unaona haka kasauti sasa. Sasa hako kasauti unakoongea na baba, mume wako anakapata?
Amina.
Maana nyinyi mpaka waume zenu wanawazuia kuja kanisani sababu wanaona mnawaheshimu mababa wa kiroho kuliko wao. Aka sauti anakasikia wewe? Ha?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Utaenda kumpelekea kaka sauti kuanzia leo.
Amina.
Hongera sana. Rafiki yangu unayesikiliza redio, kama umeikariri hiyo sauti, inakuja nyumbani kwako. Piga kelele, sema ye ye ye. Akina mama oye, mko tayari kuwajibika? Basi Mungu amesikia kilio chenu. Hatua ya mwisho kwa somo la leo ni ili tupae kama tai. Leo nimeongea mambo matatu. La kwanza ni lile la wazazi, nimekuja ndoa, sasa naongea kuhusu madhabahu. Baada ya hapo nakuacha ulale. Kama mtakesha, mtakesha. Madhabahu ni nini? Nitaongea kwa kifupi kabisa. Madhabahu, wana wa Mungu, ndio inayozalisha umeme wa uhai wako wa kiroho.
Amina.
Ndio maana sisi viongozi tunaitwa wazazi wa kiroho.
Amen.
Maana yake tunawalisha chakula cha kiroho.
Amen.
Ndio maana leo hata kama umefanyaje, unajua wamama wa zamani mpo, watoto ambao walikuwa wanakataa kunywa uji, mnafanyaje? Unaweka mkono hapa, unakamata hapa, akanalia nge nge nge, alafu unakapa uji hadi kashibe.
Ndio maana leo mmelala, mmeamka, niko na nyinyi.
Amina.
Kwa sababu nawalisha chakula cha kiroho ili kesho mpae. Paulo aliwahi fundisha, akafundisha, akafundisha, watu wakalala. Mmoja anaitwa Lukiko, kumbe yuko gorofani akadondoka akafa. Paulo akaenda akamfufua, akamrudisha darasani, akaendelea kufundishwa. Kwa hiyo sijaanza mimi leo hii roho ya Paulo. Haleluya. Kina mama mpo? Kwa sababu hata mkininunia bado mimi ndo nitawaponya kesho kwa jina la Yesu. Kwa hiyo vumilia tu nikuweke sawa, hilo limeisha. Lakini nataka nijenge kuhusu madhabahu. Madhabahu ni nguvu, ni chanzo cha nguvu zako za uhai wa kiroho. Na ili ushinde vita yoyote duniani katika ulimwengu huu wa kawaida, lazima kuwe na force ya nguvu ya kiroho inayoshinda ulimwengu wa roho. Ukishinda ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nje unaitikia tu. Sasa tumekuwa tunaombea watu wengi bila kuwafundisha, na kwa hiyo yale maombi yanakwenda kwa watu ambao bado ni mateka. Ni sawa na kumwimbia mfungwa wimbo wa uhuru akiwa gerezani, bado hata ufurahia huo wimbo. Yaani uko gerezani unasema tunafurahia uhuru wetu, haitafaa. Inabidi neno la Mungu likutoe gerezani, likuweke huru, alafu upae. Sasa kwa kuwa madhabahu ndio inayotoa nguvu zako za kushinda ulimwengu, ni lazima ufanye agano na hiyo madhabahu, na madhabahu ikutambue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu uliyefanya agano na Mungu kwenye hiyo madhabahu. Agano linafanyikaje? Agano mama ambalo kila mtu anapaswa kulielewa ni namna wewe unavyoamua kumpa Mungu ulivyo navyo. Abraham alifanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka. Mungu alifanya agano jipya na sisi kwa njia ya sadaka ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Shalom. Kwa hiyo mwezi wa 5 tutafanya agano na Mungu linalohusu mafanikio ya mwaka huu wa mashangilio. Tumeliupa jina mwaka huu toka Januari ni mwaka wa nini? Tutafanya agano kwa njia ya kumtolea Bwana sadaka. Kwa hiyo mwezi wa 5 mwaka huu utakuwa ni mwezi wa dhabihu na neema. Mwezi wa dhabihu. Na wakati wa huo mwezi wa dhabihu ni dhabihu za agano. Tutakuja kufanya agano. Sasa agano ni nini? Wangapi wanaelewa maana ya agano? Agano ni mapatano, makubaliano ya kisheria kati ya mtu na mtu au mtu na Mungu. Njoo. Ni kwamba tunafanya agano na huyu kwamba tunakwenda pamoja kwenye hii njia. Wewe, mimi nitatoa gari, wewe utatoa nauli, si ndio? Ili tuweke mafuta. Sasa tunakubaliana, wewe unatoa mafuta, mimi natoa gari. Tukiwa tunakwenda njiani, haupo uwezekano wa mimi mwenye gari kukugeuka wewe, kwa sababu kuna makubaliano ya kisheria.
Italazimika tufike mwisho wa safari kwa sababu ya lile agano au mapatano. Mungu ameniambia mwezi wa tano utakuwa ni mwezi wa dhabihu ya agano na neema, ambapo hiyo dhabihu ya agano na neema ni kwamba tutaweka agano na Mungu la kuto kushuka chini baada ya kupaa. Pasta wangu umechoka? Nakushukuru sana mama, nakushukuru kwa kunitunzia huyu mzee, ananifaa sana, na nimemwambia Mungu, unasemaje kuhusu mzee Joni? Mungu ameniambia hata kufa, na kwa hiyo atainuliwa, atakutunza hadi utakuwa unalia.
Amen.
Umeelewa? Wewe sasa hivi unamtunza, ngoja ustaafu, Mungu ageuze kibao, ila wewe hutatunzwa ukiwa dhaifu, utakuwa una enjoy. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba mwezi wa tano, mwezi huu tumepaa kama tai.
Amen. Amen.
Rafiki yangu, umenielewa?
Amen.
Si mmekuja wenyewe, kwani nimewaita? Si mmekuja wenyewe, nimewalazimisha? Si mmejileta? Aliyewaleta ni nani? Vumilieni niwape dozi ya mwisho.
Amen.
Hii ni dozi nzuri sana, ubaki juu. Kasome Kumbukumbu la Torati 28, anasema utakuwa juu tu.
Amen.
Yaani uponyaji huu mtakaopokea leo na kesho hautapoteza.
Amen.
Yaani utaishi mpaka useme Bwana, nataka nije huko na kwenyewe niishi kidogo. Ndivyo walivyofanya wazee wa zamani kibibilia. Walisema Bwana, nichukue sasa nije nilale kwa amani. Kuna watu wengi wanakufa leo hawafi, wanauawa. Kuna kufa na kuuawa. Kufa unapaswa wewe mwenyewe ufike mahali useme sasa niko tayari kuondoka, nishakula raha, nikaonje na hizo raha za wapi? Za mapumzikoni. Sasa madhabahu ina agano ambayo nitafundisha kesho, lakini kupe briefing kwamba agano tutakalofanya mwezi wa tano litakuwa ni agano la dhabihu na neema ya kupaa, kubaki juu. Agano la kubaki juu tu, tunakubaliana na Mungu, yani sio na Nabii Joshua, yani na madhabahu, kwamba Mungu wangu wa mbinguni, na kutolea sadaka yangu kwa ajili ya kazi yako. Naweka agano na wewe ya kwamba mimi ukinibariki nitaendelea kuitenda kazi hii, na wewe usininyime baraka zako. Halafu Mungu anagonga muhuri, pap, biashara imeisha. Kwa wewe maisha yako yote utakuwa unafanikiwa. Ukiacha kufanya mlichokubaliana utashuka. Ukiendelea, yeye ni mwaminifu, anashika maagano. Punga mkono. Kwa hiyo mtoto wa Kristo, jiandae. Kesho nitakuelekeza jinsi tutakavyofanya agano. Tutakuwa na wageni ambao hatujawahi kuwa nao hapa. Wahubiri wote wakubwa unaowajua tutawaleta hapa. Marafiki zangu wazee tutawaleta hapa. Viongozi wa nchi watakuwepo hapa. Tanzania itakuwepo hapa siku hiyo. Mwezi wa ngapi? Wa tano. Itakuwa ni Jumapili ya tarehe 10. Sawa? Sasa nao watakuja kwa ajili ya hilo agano. Tunaelewana vizuri? Bado nazungumza na wengine, wengine tumesha kubaliana, kama nabii mkuu Jodevi yule wa Arusha atakuweko hapa, baba yetu mzee Maboya atakuweko hapa, mzee wa upako Tarudi hapa tena. Tunazungumza sasa na hao kina Mwamposa wote, mitume na manabii nchi nzima watakaojaliwa na Mungu kupewa kibali cha kuja na kuja hapa mlimani. Kwa hiyo ndio maana tunasema litakuwa ni kongamano la agano, sawa? Agano na neema. Mungu alinipa heshima ya kuwa kiongozi wa mitume na manabii Tanzania, lakini siku hiyo nitawaalika wote waje hapa nyumbani. Tutakula maisha mazuri sana hapa, lakini itakuwa ni siku kubwa sana ambapo kesho nitakupa siri nyingi sana za siku hiyo, na wewe utaenda kujiandaa, utakuja kufanya agano la kuto kushuka chini. Ndio inaitwa agano la neema. Tunasema neema kwa nini? Neema ni kwamba unapewa favor, sio kwa sababu ya matendo yako, sio kwa sababu ya utakatifu wako, lakini Mungu anakuhurumia tu, anakuweka hapo juu. Afu ile neema inakuwa inakufundisha kukataa mabaya. Pigeni makofi nisikie kama mmeelewa. Tunakusudia mwezi wa 5 tarehe 10 kuwa na mkutano ambao tangu huduma hii inazaliwa haujawahi kuwepo hapa. Tutakuwa na ugeni mkubwa ajabu. Barabara hii kutoka kwa Rung'wao hadi hapa yote hiyo inapigwa greda ile. Pastor Ogoche, siku hiyo ukitoka Dar es Salaam utatembea kama unaenda nyumbani kwako, maana wewe lami imefika hadi nyumbani kwako. Kwa hiyo tutapiga hapo greda safi kabisa, njia itakuwa nzuri kwa ajili ya kupokea hao wageni. Tutakuwa na wahubiri wote mashuhuri, tutakuwa na mawaziri hapa, tutakuwa na wewe mwenyewe utakuja siku hiyo umependeza kwa sababu umepaa juu. Au utakuja kama ulivyo leo? Si utakuja umechangamka? Dozi yote hii hadi ya kumwagiwa maji kweli ubaki huna hela. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea huo upako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutafanya agano kubwa sana, itakuwa ni harambee ya ajabu kabisa. Tuweke agano na hii madhabahu, na naamini baada ya hiyo ibada ya kubaki juu, na kwa sababu itakuwa ni mwezi wa 5, mvua ndo zinaenda, ndo tunakusudia sasa baada ya hapo mwezi wa 6, no, wa 5 katikati, tunawasha tena mtambo wa TV yetu, tunaanza sasa kuondoa mabanda na kusuka chuma. Sema amina. Wangapi wamechoka kukaa kwenye mabanda? Tunasuka chuma kabisa hapa. Ukikaa kanisani, wengine hapa mtakuwa mnagoma kurudi mpaka waume zenu wanakuja kuwabeba. Sasa hivi kisha tu kongamano mnakimbia, unajua kwa nini? Kwa sababu njaa. Lakini upakiwa na chakula cha kutosha, unabeba watoto, unasema nataka nilazwe siku mbili. Semeni haleluya. Sasa tuliombea agano alafu tumalize, tusimame. Msikilizaji unayesikiliza kwa njia ya redio, asante kwa kuwa nasi tangu tulipoanza saa 4 na sasa ni saa 8 usiku kasoro dakika chache. Nawakaribisha sana kesho, kwa sababu kesho ndio tunakula mkate wa asali kwenye ile meza ya Bwana ambako ndiko zilikofichwa nguvu za kupaa juu kama tai. Na baada ya mkate wa asali watu watapewa maji ya upako yaliyobeba neno la mafanikio ya kupaa juu kama tai. Kwa kama Mungu wako atakupa neema huko manispaa ya Morogoro, usibaki nyumbani kwako, njoo mapema kabisa asubuhi, kazi itakuwa kubwa sana hapa.
Usikubali kubaki nyumbani wakati unasikia habari ya meza ya Bwana. Na bahati mbaya, meza ya Bwana huwezi kula kwa imani ukiwa nyumbani. Lazima uweko hapa upewe mkate huo wa asali na ubarikiwe. Sasa tuombe kwa ajili ya agano. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba agano lako lililo imara lisimame pamoja nami. Nataka kufanya agano nawe ili nisiwe maskini kamwe, nisirudi chini kamwe. Nipe neema yako na upendeleo wako juu ya maisha yangu. Nimekataa katakata kubaki chini. Nimeamua kukujengea wewe madhabahu badala ya madhabahu ya mizimu na mashetani waliojenga wazee wangu. Mimi nitajenga yangu na kufanya agano nawe. Nina hakika nitakomboa familia yangu. Nipe neema sasa ya kufanikiwa sana kulielewa neno, kwa jina la Yesu Kristo, amen.